Lakini swali la pili, je, Mtume kawahi kusoma maulidi mara ngapi? Ili swali ni zuri sana, zuri. Manake kwa uelewa wangu mfupi ni kwamba maulidi Mtume hakusoma.
Inabidi uende ndani sasa. Wewe unasoma mpaka.
Lakini basi sisi tunamsifu Mtume sallallahu alaihi wasallam. Je, kuna mtu kujisifu mwenyewe? Akae awaite watu, njoni msikilize najisifu leo, kweli itakuwa sahihi? Lakini basi hebu tuingie katika hakika ya hili swali. Sisi ndio tunatakiwa tukusanyike, tumuadhimishe, tumjaze katika nyoyo zetu kwa mahaba, tumsifu, tumswalie sallallahu alaihi wasallam. Na hili hatutakuwa sisi wa kwanza bwana. Sahaba walimsifu Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sahaba walimsifu Mtume na ikafikia mpaka kutuza, kutoa kasida yake, inna rasula la saifun yustala'u bihi muhannadun min suyufil hindi maslulu. Bwana mkubwa Ka'b bin Zuhair radhiallahu anhu alipofika ubeti huo, riwaya zinasema Mtume akamwambia qul min suyufillahi maslulu la min suyufil hindi. Ka'b bin Zuhair alisema inna rasula la saifun, na katika riwaya nyingine inna rasula la nurun yustalau bihi. Tukija katika saif ni muhannadun, ni muhannadu min suyufil hindi, ndio asili ya mwenyewe Ka'b bin Zuhair kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallama ni upanga, na riwaya nyingine ni nuru, watu wanapata nuru kwake yeye, na pia ni upanga ambao ni muhannadun, umetayarishwa kuwa mzuri kama zile panga za Barahindi kwa wakati huo, ndiyo panga bora kwa wakati huo. Riwaya zinasema mwenyewe akasema qul min suyufillahi, katika panga za Allah, sio panga za Hindi. Min suyufillahi maslulu. Akatoa kasida yake akatuza kwa kusifiwa kule. Hiki kitu kinachoitwa maulidi leo kina zogo kubwa sana. Imefikia kama ni kufuru watu kukusanyika wakasoma maulidi, na wana vitu wana viswawirisha tashwihu sura ya haya maulidi, kwamba mnachanganyika waume na wake, mnapiga dufu, je mnasoma mashairi, je mnafanya lile na lile. Lakini je, hayo unayoona wewe ni mabaya, lau hayapo hayo maulidi yangefaa, yasingefaa? Au kama hayapo pia, lakini maulidi kwa kuwa Mtume hakusoma pia hayafai. Sasa kuna hoja isemayo hilo Mtume hakufanya, iko hoja namna hiyo. Kuna hoja hilo sahaba hawakufanya, hiyo katika ilmu al-usul min babi tarki wa tarku adamu dalil wa adamu dalili Laisa bidalil kwamba mtume hakufanya, sahaba hakufanya, si hoja bado. Na wewe usifanye kwa sababu mtume hakufanya. Inawezekana mtume hakufanya kwa sababu maalum. Mtume sallallahu alaihi wasallam hakula labu, lakini kaliwa pale pale na takriri ikapatikana kwamba labu anafaa kwa sababu alipoliwa yeye hakukataza.
Sababu ni nani sahihi?
Yuru au kaka kuona. Sasa hakula, kuliletwa mboga mboga pale, Mtume sallallahu alaihi wasallam akaziacha, akamwambia sahaba kula wewe, kwa kuogopea ile harufu mbaya mbaya za mdomo na mengineyo mengi ambayo mtume kaacha, lakini si kwa msingi wa kwamba ni haramu. Sasa wewe ukiona na ukijua kwamba hili mtume hakufanya, fuatilia kwanza ni kwa nini hakufanya. Kwa sababu kufanya kutofanya si msingi katika dini. Aya ni mawili tu, wama atakumur rasulu fakhudhuhu wama nahakum anhu fantahu. We fuata mawili hayo, atafuti hayo. Iko amri hapa, iko fuata, lakini pia ujue ni amri gani. Amri ni nyingi mno, na kama wewe kila wafuata kila amri tu hujawa mtu mzuri, sababu kuna amri nyingine za ibaha tu. Wa idha halaltum fastadu, mkimaliza kuhiji ruhusa nendeni mkawinde. Ndani ya hija hairuhusiwi. Sasa kama wewe wachukulia ni wajibu baada ya hija wenda winda, itakuwa mtihani mkubwa. Sasa wama atakumur rasulu fakhudhuhu, kama ni amri hii fanya. Wama nahakum anhu fantahu, lile ambalo mtume kakukatazeni mkome, msilifanye. Aya haikusema wama tarakahu fatrukuhu, wama tarakahu, au ndio aya labda sijui Qur'ani mimi jamani. Sasa nyinyi wenzetu muona mna wama tarakahu, mmechukua wapi? Wenzetu mnaotuzogoma mkasema mtume hivyo hakufanya, hiyo ni tariki. Je, iko katika aya wa matarakahu fatrukuhu? Wallahi mpo, nataka mmoja wenu awajibie wenzake aje hapa. Ndio, nataka mmoja aje hapa aseme ndio wa matarakahu fatrukuhu, kwa sababu ndio mnaokwenda nayo ndugu zetu, kwamba mtume hakufanya na wewe hufanyi.
Wapo.
Hiyo ni tarku bwana. Wa tarku adamu dalil, wa adamu dalili laisa bidalil, ni adamu dalil, ni hakuna dalili bwana, na hakuna dalili si dalili. Mbona wewe unashika adamu dalil? Adam unaacha wujud, unachukua adam, kukosekana. Mtume hakufanya, sahaba hawakufanya, ndio sahaba hawakufanya. Je, sahaba walikutana wakasomeshana Bulughul Maram? Mbona wenzetu leo mna darasa za Bulughul Maram mmezichukua wapi? Na sahaba hawakuwa na Bulughul Maram. Aliye na hoja aje. Mtakaa kimya hapa mpaka nimeondoka, mwanza zogo. Si vizuri jamaa. Dini haendi kwa jazba bwana. Dini tunaeleweshana bwana. Kwa hivyo habari ya tarku hakuna, ni amri ni nahi. Mtume ili kaamrisha fanya, kakataza acha. Sio hakufanya na wewe hufanyi, sio hoja. Nasema tena sio hoja, nasema mara ya tatu sio hoja, na asemaye ni hoja aje. Naam, basi ndio hivyo.
Al-Allama naona upande huu Sallu ala Habibi Muhammad. Maswali yote kaajibu, katulia. Hili naona kaja juu kwa sababu ya kubusiwa Mtume Muhammad.